Sikiliza swali hili. Mapungufu ya sehemu za siri za mke na majanga yake. Dokta, napata shida wakati wa kufanya tendo na mke wangu, muda wote uke wake una jamba. Kwa nini? Hii imepoteza hamu ya kufanya naye mapenzi. Sasa hili swali la uke wa mwanamke kutoa hewa, kutoa mlio kama ule mtu anapotoa hewa mbaya, sawa, ni swala ambalo nimekutana nalo katika ofisi yangu mara kadhaa, sio mara nyingi, mara kadhaa. Sasa wanawake maumbile yao huwa yanatanuka kutokana aidha na kujifungua au kubeba vitu vizito au kupungua unene au kuongezeka unene. Hayo yote yanaweza kuchangia maumbile ya mwanamke kutanuka, na hali hiyo inasababisha mwanaume kupwaya. Sasa mwanaume anapokuwa anamuingilia, kwa bahati mbaya alipokuwa ameingiza alafu akatoa mpaka ikatoka mpaka nje, akiingiza anashinikiza na hewa kule ndani ya uke. Sasa dada mmoja ambaye nimemsaidia kutokea Dodoma, yeye alijiona kwamba maumbile yake yametanuka au yamelegea, akaagizia dawa toka ofisini kwangu, nikamtumia. Sasa ikamsaidia. Sasa akashangaa, alikuwa amezoea kwamba kwenye mkao ule wa chuma mboga, akiinama mwanaume anaingilia kwa nyuma, alikuwa anatoa mlio ule wa kutoa hewa mbaya, akaona na wenyewe umepotea. Sawa sawa. Sasa alipoona hiyo imepotea, akasema, "Dokta, hii dawa haina madhara?" Nikamwambia haina madhara. Akasema na nikiitumia kwa wingi haina madhara. Akasema nini? Akatuma hela nyingine nimtumie nyingine atumie zaidi ili kuliondoa tatizo moja kwa moja. Kwa sababu kwa muda mrefu alikuwa anamsumbua, alikuwa hajui atalitatuaje. Lakini sasa yeye ameniletea mimi tatizo la maumbile yake kuwa yamelegea legea na yametanuka, akajikuta kwamba kumbe natibu la tatizo lingine. Kwa mfano, kaka mwingine, na huyu kaka alikuwa na tatizo la nguvu za kiume. Na alikuwa na tatizo la nguvu za kiume kwa muda mrefu sana. Ametumia madawa kila aina. Sasa mke wake akawa anamwambia rafiki yake wa kike. Sawa, anamwambia na mume wangu ana tatizo hili. Sasa yule dada akamwambia, "Oh, hujawahi kumsikiliza Dr. Mwaipopo?" Akasema sijawahi kumsikiliza, anayo dawa imemsaidia mume wangu. No. Yule dada akaenda kumwambia mume wake, bwana fulani amemsaidia mume wake na mume fulani alipata dawa kutoka kwa yule daktari inasaidia. Yule mwanaume akamwambia, mke wangu, na wewe mwenyewe una hakika nimetumia dawa nyingine chungu kweli hapa. Kuna mifuko ya dawa nyingine zimekuja imejaa, imekupindeka mifuko ya Rambo ipo. Mfuko wa Rambo ile mifuko ya plastiki imejaa, nachemsha na kunywa ni machungu, lakini haikusaidia kitu. Akasema, akamwambia mume wangu, jaribisha kwa huyu. Akamwambia inauzwaje shilingi ngapi? Akamwambia shilingi 35. Akampa ile hela. Yule dada akanipigia simu, kaja ofisini kwangu. Dada mzuri kweli. Nikampa hiyo dawa. Nilipompa hiyo dawa, ikaenda kumsaidia yule kaka. Sasa yule kaka alikuwa na tatizo la kulazimisha haja kubwa. Alipata haja kubwa analazimisha. Sasa baada ya kuitumia hiyo dawa akaona kwamba tatizo hili la kulazimisha haja kubwa na yeye limeisha. No, alikuwa na tatizo hili kama akila chakula anaweza kuweza kupita siku 3 hajaenda haja kubwa. Ndio ilikuwa tatizo lake. Alikuwa anaweza kupita siku 3 hajaenda haja kubwa. Lakini baada ya kuitumia hiyo dawa na hilo tatizo nayo likawa limeondoka. Kwa hiyo system ya haja kubwa, hasa system ya haja kubwa na sehemu zile ya uzazi vina mwingiliano. Kwa wale ambao wameagizia dawa yangu ya kuongeza nguvu za kiume, kuna mchoro ambao unaonyesha jinsi gani kuna mwingiliano kati ya njia ya haja kubwa na njia ya sehemu zile za siri. Kwa hiyo ni jambo la msingi, ndugu yangu, mke wako anahitaji dawa, tuwasiliane na mimi ili niweze kumsaidia dada huyo asiendelee kukuboa katika hilo eneo ambalo ni nyeti sana.